Baadhi ya wakulima wa halmashauri ya manispaa ya mkoa huo wamelalamikia serikali kutokana na ucheleweshwaji wa pembejeo za kilimo, hali ambayo inaelezea inakwamisha maendeleo katika sekta hiyo mkoani humo.
Chaneli 10 imezungumza na baadhi ya wakulima wilayani hapa na kubaini changamoto mbalimbali zinazowakabili, hususan suala la ucheleweshwaji wa pembejeo, hali ambayo inarudisha nyuma sekta hii pamoja na kuwa ni uti wa mgongo wa taifa.
Pembejeo tunaletewa, lakini tunaletewa muda sio muafaka. Tunakuja mwezi ambao hautarajii, tunakuja mbegu, watu wameshapanda mbegu zingine, matokeo yake ile mbegu tunashindwa hata tuipandeje.
Tunaletewa mbegu isiyoota, halafu mifuko ya mbolea inapofika inakuja nusu, si sawa na ile ya dukani.
Naye mmoja kati ya wenyeviti wa kamati za vocha za pembejeo katika kata ya Malolo, Bi Rehema Rashidi, ameeleza namna wanavyokabiliana na changamoto za upatikanaji wa pembejeo.
Wakilalamika ni kwamba ni mbegu hazikuota vizuri, lakini tuliwasiliana na hapo wakala akaleta nani hapo mbegu iliyo bora.
Kwa upande wake, afisa kilimo manispaa ya Tabora Didrick Mwinuka amekiri kuwepo kwa hali hiyo.
Ni kweli na wakulima wanalalamika kwamba ruzuku zinachelewa wakati nawakuta wakulima tayari wameshalima. Zinatoka serikali kuu kwa maana ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, na wenyewe walituambia kwamba hizi vocha hazitengenezwe hapa, kwa hiyo wanazitengeneza nje ya nchi. Kwa hiyo huenda ndio sababu.
Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.